Karibu sana kwenye kahawa. Sasa kwenye kahawa nadhani nimekuwa nikizungumza sana na nyie. Sijui kama ninyi mnazungumza na mimi pia, sina hakika. Lakini leo kahawa inatamani tuangalie upande wa pili wa kuzungumza na nafsi zetu. Tunaita self talk. Ni dhana ambayo watu wengi sana hatuifahamu kama inafanya kazi. Lakini ni vizuri sana kutafuta muda wa peke yako, ukakaa mwenyewe, ukafanya tathmini ya malengo yako na maisha yako, ukazungumza na sauti yako ya ndani. Hapo ulipo mko wawili, hauko peke yako. Kuna wewe ambao unaonekana kwenye umbile lako, kuna yule anaishi ndani yako. Watu wengi kwenye maisha tunapokimbizana na pilika pilika za maisha, tunaishi kwa kusikiliza sauti za nje na tunatimiza haja za mwili wetu wa nje. Kwa matokeo yake tunakimbizana sana ndani ya muda mfupi ambao tunao, lakini tutakosa muda mfupi sana wa kuweza kuisikiliza mtu wetu aliye ndani. Mathalan, mimi naitwa Peter, lakini ndani kuna Peter mwingine. Kuna ile sauti ya ndani ambayo huwa inakuambia kitu ambacho jamii haijawahi kukwambia. Kuna sauti ya ndani inakuambia kitu ambacho watu wengine hawakuambii. Sauti inayokuonyesha picha ambayo pengine wengine hawaioni. Una muda ambao huwa unaupata wa kujisikiliza sauti yako ya ndani, kuzungumza nayo na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba unaanza kuifuata. Na mara nyingi sauti ya ndani ndio huwa sauti ya Mungu na ndio huwa sauti sahihi. Lakini watu wengi tumekingwa na misongo ya mawazo, tunakimbizana na pilika za maisha, matokeo yake tunapenda kusikiliza sauti za nje. Unakuwa nyumbani, kuna madaktari wengi, kwa unatamani kabisa, kwa sababu lugha unaisikia nje kwenye familia yako ni lugha ya pesa inayopatikana udaktari, ni lugha za ushujaa inatokana na kwamba baba alimtibu mtu vizuri, ni masimulizi makubwa na mazuri ya mafanikio kwenye familia ambayo ilitokana na udaktari. Kwa sauti ya nje inakutaka na wewe uwe daktari, kwa sababu pale kuna vitabu vya udaktari, hatuikatai. Lakini pengine sauti ya ndani inakwambia wewe ni mwandishi wa habari. Kwa matokeo yake sauti ya nje inakupeleka unaishia kwenye udaktari. Unafanya kazi kama daktari. Lakini kila mgonjwa akija unagundua kabisa kwamba haumfanyii vile ambavyo pengine kanuni za udaktari hazinataka. Wewe hukuumbwa kuwa daktari. Sauti ya ndani inakwambia wewe ungekuwa mwandishi wa habari, lakini haukuwahi kuifuata kwenda kusomea au kwenda kuzifahamu kanuni za uandishi wa habari na kukua ukianza kuandaa habari. Lakini bado hujachelewa kwa kufanya tathmini na kukaa na kuzungumza sauti yako ya ndani, bado utajua jinsi gani utoke kwenye huu daktari urudi kwenye habari. Kwani inakuwaje ukiamua kuwa mwandishi wa habari za kidaktari? Kuna tatizo? Kwa bado unaweza ukarudi kwenye sauti yako ya ndani ukajifunza jinsi ya kuandika na kupasha habari, lakini kwa sababu una utaalamu kwenye eneo la udaktari ukaripoti na kutoa taarifa za udaktari. Bado utajisikia unapata faraja na furaha zaidi kwa sababu umeitii sauti ya ndani. Lakini wakati huo utakuwa pia umejaribu kwa kiwango kikubwa tu kuendelea kuiheshimu na kuifanyia kazi sauti ya nje, na pengine kuziishi zote kwa wakati mmoja. Watu wengi huwa inafika hatua tunapoteza mwelekeo. Tunafika hatua tunaona hatuna tunakoenda. Nilichagua kuwa mwalimu, lakini moyoni mimi sio mwalimu. Mimi nimezaliwa kufanya vitu vingine kabisa. Rudi kwenye hicho kitu ambacho unatamani ukifanye. Pamoja na kwamba hautoacha ualimu, anza kutransform kupitia ualimu huo huo kurudi kwenye hii ndoto yako ambayo unatamani kuifanya. Jitahidi sana kuisikiliza sauti ya ndani. Tafuta muda wa kutosha ukae uzungumze na nafsi yako. Kuna uwezekano umejitenga kabisa na nafsi yako kwa pilika za maisha, lakini kwa sababu bado uko hai siku ya leo, una nguvu, bado unaweza kurudi na kuhakikisha kabisa kwamba unayaishi maisha yako. Karibu sana kwenye kahawa. Tutathmini kwa pamoja, tujadili kwa pamoja. Zaidi ya yote, tuzitafute sauti zetu za ndani ili tuweze kuyafikia malengo yetu na tuweze kuishi maisha yenye furaha. Karibu sana kwenye kahawa.